Kweli wa Mungu TJ Kajwang', ungechukua mfano bwana ungechukua mfano kama ya ndugu yako the late Otieno Kajwang'. Alikuwa kiongozi mzuri mwenye alikuwa anajua kuweka watu pamoja, lakini wewe uko na spirit ingine ya uguni. Sisi kijana wetu hapa wa Jacaranda Deno, mtetezi wa Wakenya, anaenda pale aseme issue yenye inakumba Wakenya, wewe unaenda kumnunulia goons. Na wewe TJ Kajwang', wale wenye unaenda kununua hata wajasoma, unapata mtu mwenye hata hana kazi anaenda kukaa pale Mathare Korogocho pale pale wanaishi kwa nyumba za 200 Korogocho, watu wanakaa kwa maisha duni. Wewe mtu wa Korogocho unaenda kupiga mtu mwenye anaishi Jacaranda Estate. Deno anaishi Jacaranda Estate, lakini wewe unapatiwa 1000 ama unapatiwa 200, unaenda kupiga mtu mwenye anaishi kwa estate. Na wewe hata una nduthi, wewe una hata mguu ya baiskeli. TJ anakutumia vibaya, unaenda kupiga mwananchi mwenzako. Bwana, na hii ni jamii ya Wajaluo ndio walitumwa, si Wakikuyu walitumwa. Wale walikuwa Wajaluo. Mimi sitaki kudanganya. Na mimi nataka niambie Wajaluo, mwache kutumiwa kama kondom kila siku, kutumiwa kama kondom ama kutumiwa kama suruali ya malaya.
Rudia tena, rudia. Rudia.
Suruali ya malaya ndio unachukuanga tu unararua, alafu unaingiza.
Rudia bwana. Rudia.
Mwache kutumia vibaya kama kondom.
Nuonegi bwana.
Kiongozi akikupatia pesa, kula pesa alafu ufunge simu uende nini, uende pale unaenda. Mimi siwezi tumwe nende nipige kijana mwenzangu. Wewe unaenda kupiga Deno na Deno huyu ndo anakuanga hapa kwa media kila siku akitetea wananchi. Wewe ushaona TJ Kajwang' akitetea mwananchi?
Kajwang' lawyer mzima. Lawyer mzima.
Wakati watu walikuwa wanabomolea manyumba hapa, uliona Kajwang' akitetea wananchi?
Lawyer mzima.
Huko kule ya kuna lawyer, yeye kazi yake ni kuenda kubroke Raila Amolo Odinga kama ameshindwa, anasema ni ampatie kesa na broke Raila Odinga, anabeba pesa ya Raila anaenda nayo na hakuna kitu anaenda kufanya. Mimi nataka niwaambie vijana wa Jaluo, Said wa vijana wa saizi watu wa 207, watu vijana wa 207 ndio walikuwa wako na tabia kung'oa reli na kuchoma barabara, wanang'oa reli na kikua na beba anaenda kuuza. Unaona venye mna akili. Sasa hivi vijana wa sasa ni vijana wamenyechanuka. Usikubali mwanasiasa kukutumia kama kondom. Sisi tumetumiwa hapa Jacaranda kama kondom, tunashikwa na hakuna kitu tunasaidiwa nayo. Tunasifu mtu, tunamsifu, tunampaka salad na hakuna. Yeye anasema wacha kufe nimnunulie sanduku. Sisi tunataka kusema hivi. But TJ Kajwang', mimi TJ Kajwang' natoka kwao. Na mimi nimeongea hapa kuna kitu TJ Kajwang' ashanisaidia nayo. Wewe mwenye anakununulia na 1000 atakusaidia nayo nini?
Lawyer bure kabisa.
Huyo kijana anaitwa Kasamuel. Kasamuel sijui alisoma shule gani. Bwana, ule kijana suti anavaa zile ni suti hata zenye hakuna. Suti zenye ziko na madoadoa. Ndio kwa sababu siku ile alikimbizwa na maaskari kama vieta. Raundi askari mkipata huyo Kasamuel muue.
Atashika
Bwana, tafadhali muue huyo Kasamuel atutokee, atoke hii Kenya. Kasamuel ashanunuliwa, sasa anaanza kusaliti wenzake.
atakata shingo.
Sisi tulikuwa tunafikiria Kasamuel ndio kijana anaweza weka vijana wengine pamoja, lakini ni kijana bure, kijana takataka, kijana bwana, ule kijana sijui ni kikabila gani. Bwana, mimi nataka niambie Kasamuel, saa hii Wakenya wakupendi, na hiyo social media yako yenye ulikuwa uko na followers, saa hii utarudi zero. Bwana, hapa Kenya sisi ni kama vijana tunafaa tutetee Wakenya. Kwa sababu unaona wale viongozi tulikuwa nafikiri wanatetea Wakenya, wale wako kwa mfuko, airport imeenda wamenyamaza tu. Ndio hiyo sasa ndege hakuna yenye inaingia, wamepigwa marufuku, wamenyamaza tu waongei. Saa hii walipatiwa pesa, saa hii wakina TJ Kajwang' ndio wanaenda kutetea William Samoei Ruto. Na William Samoei Ruto ndio mwizi mkubwa hii Kenya. William Samoei Ruto amepora kila mahali. Hata pale tumesimama hapa ni kwa William Samoei Ruto. Ameogopa tu kuja hapa Jacaranda kwa sababu anajua hata sisi pia si watu wazuri. Mimi sikuogopi Gachagua nani Ruto. Ruto mimi nataka nikuombe for free. Gachagua akienda nyumbani, hata ubebe mzigo wako uende na bibi yako huyo pastor. Uende nyumbani na bibi yako. Na hao watoto umezalisha hao wabunge wote wakina Aisha Juma, mimi nakuambia tu uniue. Mimi siogopa. Mimi wacha naambianga hao viongozi kila siku. Mimi siogopi. Na mkitaka kuja kujeni hapa Jacaranda mniue. Mimi baba yangu alikufa kama niko na miaka 6. Mimi siogopi hiyo Subaru. Unafikiria Subaru sijaitupa kwa Subaru? Nishaitupa kwa hiyo Subaru. Sasa siogopangi.